Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Ni siku nyingine tena njema, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha salama. Na kwa siku ya leo ningependa tujifunze kuhusiana na vyakula ambavyo unatakiwa uvipunguze kwa mtu yule ambaye anatarajia kupata ujauzito. Tunasema foods to limit or avoid before and during pregnancy. Vyakula vya kuacha au kuondoa kabla na wakati wa ujauzito, au kwa mtu ambaye anatarajia kupata ujauzito. Inatakiwa hivi vyakula awe navyo makini na ikiwezekana avipunguze endapo alikuwa anatumia kupita kiasi. Chakula aina ya kwanza ni samaki. Wakati wa ujauzito au kipindi au kabla, hautakiwi kula sana samaki yenye kiwango kikubwa cha mercury kama vile shark. Samaki hawa tunawafahamu wanatoka bahari chumvi, lakini pia kuna swordfish au samaki kama unavyowaona kwenye picha, au samaki ingawa si wote wanaoweza kuwapata, lakini inatakiwa wapunguze kwa kiasi kikubwa. Inatakiwa utumie samaki wanaotoka maji baridi, angalau mara moja mara moja inaweza kuwa safi, lakini pia samaki inatakiwa wachemshwe tu. Mfano wa hawa samaki huwa na kiasi kikubwa sana cha mercury ambao hupatikana ndani ya samaki kutokana na vyakula wanavyovitumia wanapokuwa majini. Hapa naongelea samaki wanaotoka kwenye maji ya chumvi. Lakini chakula cha pili ni nyama, nyama nyekundu, red meat. Nasema kwamba endapo utakula nyama basi ni vizuri ukakagua nyama vizuri, angalau upunguze mafuta au upate nyama ambayo ina mafuta kidogo, tunaita lean meat. Usitumie nyama iliyochomwa kwa sababu huwa na sumu nyingi sana. Hizi mishikaki usitumie sana. Mara nyingi huwa na bakteria, virus pamoja na parasites wengi sana. Kwa hivyo hawa wanaweza wakapelekea matatizo mbalimbali kwenye. Lakini chakula cha tatu ni maziwa yasiyotibiwa pamoja na bidhaa zake. Unaona tunasema unpasteurized milk pamoja na dairy products. Hivi vyakula inatakiwa makini sana. Maziwa itakuwa yachemshwe vyema kabisa. Kuna kanuni moja inayoitwa pasteurization. Ni kanuni iliyotolewa na Louis Pasteur mnamo mwaka 1860. Yeye alisema kuwa si busara kutumia maziwa au kugandisha maziwa pasipo kupitisha kwenye moto au kuyachemsha kwanza, angalau kwenye nyuzi joto 57 sasa na Fahrenheit 137 ili kuua bakteria. Lakini pia tuepukane na hizi jibini, yani soft cheese. Hizi huweza kusababisha bakteria kama vile Listeria monocytogenes. Chakula namba 4 ni mayai yasiyoiva vizuri au mbichi, undercooked eggs. Mayai yasiyoiva vizuri sio mazuri sana kwa kina mama ambao wanatarajia kupata ujauzito au ambao ni wajawazito, kwa sababu mayai mengi hubeba wadudu aina ya salmonella. Hasa tunapiga marufuku mayai ya kisasa, hayafai kabisa katika kipindi hiki. Wanawake wengi wanapenda sana kutumia mayai ya kisasa, lakini sio mazuri sana kwa kipindi hiki. Kwa hivyo angalau unaweza ukatumia mayai ya kienyeji angalau mara moja mara moja, lakini pia uichemshe vizuri kabisa. Chakula kingine namba 5 ni vyakula vya wanga, tunaita refined carbohydrates. Vyakula vilivyokobolewa visingependelewa sana katika kipindi hiki cha ujauzito au kwa mtu anayetarajia kupata ujauzito. Punguza wanga kwa kiasi kikubwa, usitumie sana wanga, ingawa inahitajika kwa kipindi hiki, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vinakosa vitamini B complex tunaita, pamoja na madini chuma, yani iron. Pia vyakula vilivyokobolewa mara nyingi vinakosa kambalishe fibers, kwa hiyo vinakuwa na kiwango kubwa sana cha sukari pamoja na mafuta baada ya kumeng'enywa. Mfano vyakula kama mkate mweupe, yani white bread, keki, cakes pamoja na dafu. Hivi vyakula inatakiwa uvipunguze sana wakati wa ujauzito. Lakini kundi lingine namba 6 ni vyakula vya snacks tunaita, zitokana nazo na sukari, tunaita sugary snacks. Vyakula kama vile soda pamoja na vinywaji vya sukari, yani soft drinks, vinakosa calorie, tunaita ni empty calories, ambavyo vinaleta manufaa katika mwili wa binadamu. Havina calories, lakini pia vinakuwa na sukari ambavyo si nzuri kwa afya. Na kundi lingine ni kemikali mbalimbali za kuhifadhia vyakula visiharibike. Hapa ni pamoja na rangi mbalimbali zinazotumika katika vinywaji mbalimbali vinavyotoka viwandani kama vile soda, juice mbalimbali. Na kundi lingine ni matumizi ya kahawa. Kahawa si nzuri kutumiwa na mwanamke ambaye anatarajia kupata ujauzito au mwenye ujauzito, lakini hii ni kutokana na kubeba sumu aina ya caffeine. Na kundi lingine namba 9 ni pamoja na matumizi ya pombe na sigara. Kuna wanawake ambao unakuta wanavuta sigara. Kwenye sigara kuna sumu aina ya cyanide na zingine ambazo si nzuri sana Kiumbe. Unaona, inaweza ikachafua kizazi na ikapelekea hata saratani na hata ukazaa mtoto ambaye viungo vyake ni nusu na kadhalika. Kundi lingine namba 10 ni pamoja na matumizi ya chumvi kupita kiasi. Kuna wakina mama wanapenda sana chumvi mbichi. Kwenye chumvi mbichi, of course, kwenye chumvi tunapata chloride na sodium. Kwa hivyo unapoiconsume kwa njia ambayo haijayeyushwa au haijachomwa au haijapashwa joto, hii inaweza kuwa ni hatari sana kwa afya yako. Inaweza ikaharibu kiumbe au ikapelekea matatizo mengi tu kama magonjwa ya moyo. Chumvi pia isiongezwe kwenye chakula kama imepelea, heri iivie na chakula. Mara nyingi chumvi ikizidi sana mwilini huweza kupelekea mwili kutumia maji mengi sana. Nafikiri umejifunza na tukutane katika video nyingine ambapo nitaenda kuelekeza dawa ya rheumatoid au matatizo ya arthritis. Kwa hivyo usikae mbali. Asante sana na ubarikiwe.